Angalia kwa haraka sana vile vita ya kiroho huwa inapiganwa. Kitu ya kwanza, maandiko inasema katika Waefeso 6:10, kwa maana vita zetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita juu ya falme, mamlaka na uwezo na wanajeshi wa mapepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hivyo nataka tuanze kuangalia vile vita vya kiroho huwa zinapiganwa. Kitu ya kwanza, vita ya kiroho mara mingi huwa inapiganiwa katika soul yetu, nafsi. Mtu ako na mwili, roho na nafsi. Na mwili ni hii tunaona, nafsi ni ile faculty ambaye iko na hisia za mtu, uamuzi wa mtu na iko na mawazo ya mtu. Na kuna ingine inaitwa spirit, which is the real you. Na vita vya kiroho mara mingi, the center between the physical and the earthly realm, inakuwa ni hapo kwa nafsi ya mtu. Na kitu kingine tunaenda kuangalia, mapepo ama maroho wanarusha aje mishale kwa watakatifu, kwa wale wachungaji ambaye wamesimama au kwa wale ambaye washirika ambaye wamesimama. Na kabla tujaangalia hiyo, tuangalie kitu kingine ambaye ni ya maana sana. Kupigana vita vya roho, vita vya kiroho kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza huwa vinapiganiwa kwa vitu ambazo we are attached to, our desires, the desires of our heart on earthly things. Kushinda ulimwengu ni kujitenganisha na vitu za dunia, si ya kwamba usizitumie, lakini unapata hauna attachment nazo. Na hivi ndivyo vile mtu unafanya kuanza kushinda vita vya kiroho, maana shetani anapigana vita vyake kwa kutumia wealth, money, prosperity, na anatumia hizo vitu, urembo. Hizo ndio baadhi ya silaha zake zile anatumia kufight watakatifu ili watu wasione ufalme wa Mungu, na ndio watu waende jehanamu. Ndio nasikia Yesu anasema itamfaidi nini mtu kuuza nafsi yake ili apokee ulimwengu mzima? Kwa hivyo unapata shetani anaishi akitaka kuabudiwa ama anataka kutumikiwa kupitia material things. So if you can manage spiritually kutokuwa attached na vitu za dunia, though you use them but you are not attached. Na hivi ndio vile mtu unaanzanga, kama kuna program ambayo unapenda sana kuona kwa TV, unaanza kujidisconnect. Kama kuna mavazi ambayo unavaa ambayo they are very sexual explicit, yanaonyesha uchi wako, unaanza kujitenganisha. Kama kuna chakula ile we unapenda sana kukula yenye huwezi ukakaa bila hiyo, sasa unaanza kujitenganisha nayo. Why? So that you can gain mastery and you can gain discipline over your body, your soul and your spirit. Kwa hivyo usitawalwe na mwili. Kwa hivyo ni roho inatawala mwili, na ndio anafundisha mara mingi, nasema ni mtu wa ndani ndiye anatawala mtu wa nje, sio mtu wa nje anatawala mtu wa ndani. Yaani sio mwili inatawala roho, ni roho inatawala mwili. Kitu kingine nataka tuangalie kwa haraka, neno la Mungu ndio linaweza kutuosha nafsi yetu, maana nafsi yetu mara mingi unapata iko so corrupted na mambo mengi ama negative things kutoka nje. Kwa hivyo nataka tuangalie kwa haraka vile maadui maroho kutoka kuzimu vile huwa yanaangusha watakatifu, wachungaji ambao wamesimama au waumini ambayo wamesimama. Hivi ndio vile watu huwa wanarudishwa nyuma. Maana adui anajua ukipiga kiongozi kondoo watatawanyika. Kwa hivyo kitu ya kwanza adui huwa anarudisha washirika ama waumini nyuma kwa kuanza kupiga wale ni watumishi wao ama wachungaji wao ambaye wamesimama katika uongozi. Mitume, manabii, mapasta, walimu, evangelist. Mungu waanza kupiga hao, na wale wengine ambaye wanawafuata wataanza kurudi nyuma. Na wao wanawapiga kwa njia gani? Maadui wanafuatilia kujua mambo ambazo mtu alikuwa akifanya kabla hajamjua Mungu. Huwa wanafuatilia historia yako wajue kwanza udhaifu wako ulikuwa gani kabla haujamjua Mungu. Kwa hivyo wakianza kujua ulikuwa mtu mzinzi, msharati, maybe ulikuwa mnywaji wa pombe au wa bangi, hapo sasa ndio huwa wanaanzia na wataanza kudanganya mtu. Step ya pili, baada ya kujua udhaifu, wataanza kudanganya mtu kurudi nyuma kidogo kidogo. Wanafanya aje? Kwa kuonyesha mtu hiyo dhambi ya zamani ambayo ulikuwa unafanya sio kitu kubwa sana, na Hata ukifanya unaweza ukatubu. That is the program, that is the protocol now. Vile wanaloo mtu polepole mpaka mtu aliyekuwa amesimama anapata amerudi nyuma, ili wale ambaye wanamfuata waanguke pamoja naye, imani ya waache kumwamini, wasikuwe na imani kwake. Na sasa wakigonga mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, watagonga ama watashinda watu wengi, and they will win over many believers. Na wanapoanza kufanya mambo hayo ya zamani, huyo mtu wa Mungu wakati anaanza kurudishwa kwa dhambi polepole, anaanza kufanya mambo ya zamani, zile dhambi za zamani, utapata wanaanza kuongeza kiu na njaa na tamaa ya hizo dhambi za zamani polepole polepole, na utaona huyo mtumishi wa Mungu anaanza kurudi nyuma na kuanza kufanya yale mambo ya zamani, mambo ya kidunia. Na watu watakapogundua ama wengine watakapoona na kujua, wataanza kujiuliza maswali kuhusiana na ushuhuda wako, na watu wataanza kutokuwa na imani na wewe. Na Wakristo utaona sasa wanafuata wachungaji badala ya kufuata Mungu. Na hapa ndio inakuwa shida wakati Wakristo wanafuata watumishi wa Mungu badala ya kufuata Mungu. Kwa hivyo imani ya huyo mtu ikiwa imewekwa kwake ikianguka, mwingine akiangusha huyu mwingine anayemfuata ataanguka. Sasa unapata Wakristo utaona sasa kwa sababu hiyo small distraction, wataanza, mtumishi wa Mungu atawashirika ama Wakristo, utaona wanaanza sasa kuangalia vipindi kama mipira, hizi soap opera, na utapata sasa wakati wanaendelea kuona hizo, utapata maisha yao ya maombi imeanza kurudi nyuma. Na hapo ndipo adui huwa anaanza kufunga watu kiroho, kufunga macho yao kiroho, na utapata njaa na kiu ya maombi inaanza kukatika ama kuisha kwa wokovu. Na utaona sasa kwa hizo vipindi wanaanza kuwatch hizo mipira, wanaanza kuwatch, iwe ni social media, iwe ni TV ama ni kusikiza kwa redio, chochote unatumia, utaona kuna maadvertisement ya mafuta inaadvertisiwa wanawake wakiwa uchi, kama ni wanaume wa mafuta inaadvertisiwa masabuni wanaume wakiwa uchi. Kwa hivyo wakati wanawake wanaanza kuona, utapata sasa ile mishale ambayo inarushwa kwako ni ya kuwasha ile tamaa yako ya mwili, na utaanza kuona wanawake wakiwa uchi. Baada ya hapo utaanza kupata tamaa imeanza kukomama kuwa ndani yako, na hivyo pole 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 utapata mwenyewe umeanza kutazama pornography na ile tunasema kupiga punyeto au masturbation, na utapata usharati umeifungulia mlango, uzinzi, kunywa pombe, matusi, yani ile maisha yako ya zamani inaanza kurudi. Na hapa ndio utaona watu wanaanza kuota ndoto wakirudi primary, maana ni kurudishwa nyuma kiroho, ni kurudishwa square one, kuanza kudeal na foundation things. Nimesema kwa kutafsiri ndoto, wakati unaona unaota na shule ya primary ni kumaanisha umerudishwa kuanza kudeal na vitu ya primary foundation. Pia inakuwa ni roho ya mtu kurudishwa nyuma, na pia inakuwa ni roho ya mtu kutoka kwa utakatifu na kuanza kurudi kwa dunia. Na hapa ndio pia utaanza kuona ndoto ya nyumba yenu ya zamani, ni kumaanisha ile madhabahu ya zamani ambayo ilikuwa imekufunga imeanza kupata kibali ya kukufunga tena. Na utapata maadui wanakurudisha hivyo nyuma polepole, na kisha utaanza kuishi maisha ya dhambi, na utaanza kuwa na aibu ama kuaibikia Mungu, kurudi kwa toba ama kurudi kuomba msamaha ili urejeshwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba watu wangu walioitanishwa kwa majina yangu, ikiwa watajinyenyekeza na waniombe, ndipo nitawasikia, nitasamea dhambi zao na nitaponya nchi yao, nao watakuwa wanangu, nami nitakuwa Mungu kwao. Kwa hivyo no matter where you are spiritually, mahali umesimamia, kuko na grace of forgiveness. Na ni maombi yangu Mungu akupe neema ya msamaha wa dhambi. Just begin where you are right now. Start relocating back. Anza kutafuta ile njia ya Mungu mahali uliachia. Anza kurudi kwa hiyo njia polepole pole. Mungu ni wa neema na Mungu ni wa rehema, na haki inaweza ikaisha, lakini neema bado ipo. Kwa hivyo tumia neema ya Mungu kurudi katika maisha ya utakatifu na maisha ya haki. Mungu amefungua mikono yake namna hii, ni kama yule prodigal son. Mungu yuko tayari kukukumbatia. Kwa hivyo ni wewe ufanye uamuzi wa kurejea. Na utasoma Hebrews chapter 12 verse 6 to 11,